Maono ndo msingi wa ujasiri na sasa sijui nisemeje kwa Kiswahili, persistence ni kung'ang'ania, kushikilia jambo. Yaani maono ndo yanasababisha uwe jasiri na kuendelea kung'ang'ania jambo fulani kwenye maisha mpaka litokee. Kwa lugha ya kindengeleko kilichochangamka, vision is the foundation of courage and vision fuels persistence. Our vision is a fuel of persistence. Ukiona mtu anang'ang'ania biashara, amefeli ya kwanza, anasema mwenye haki ataanguka mara saba, mara nane anainuka tena. Ndugu yangu, sio tu kusema, you need vision. Ukiona mtu anang'ang'ania jambo, yani amekomaa, yani mimi mtu anapata hasara na anaendelea tena, mtu anafeli anaendelea tena, anainuka tena, anainuka tena, ni kwa sababu ana maono. Can I shock you? Tunamsifia baba yetu Bishop Kabigumila, lakini niwaambie siri, kuna makanisa ya ABC yamewahi feli na sio mahali pamoja. Hamwezi kuelewa. In fact, wakati anakuja Morogoro mpaka akafanikiwa kunipata mimi. Na huyo ndo maana baba anaonaga kupata hasara kuja Morogoro. Unajua kunipata mtu kama mimi mnaonaje? Yani unaona, yani hata ungewekeza milioni hata bilioni kunipata mimi tu. Hiyo ni jambo kubwa sana. Nini nataka kusema? Alikuwa anakuja Morogoro, lengo aanzishe ABC Global Morogoro. Na akawa anaenda Dodoma. Alikuwa kuna wakati anasafiri usiku wa manane anakuja. Na alikuwa na expect watu watakuja wengi. Kwa sababu amefanya publicity kubwa mtandaoni, ameenda hadi redio za Morogoro. Lakini kana shock you, siku ya kwanza mimi naenda, nafika pale kwanza amechelewa. Day one. Na mimi picha nilokuwa nayo nilikuwa na picha ya mikutano ya Mwalimu Christopher Mwakasege. Kwa nilikuwa nadhani kwa sababu baba alikuwa ajiiti pastor, alikuwa anajiita mwalimu, Mwalimu Dickson Cornel Kabigumila. Kwa mimi na mtandaoni alikuwa famous, alafu bahati mbaya sana picha alizokuwa anatumia nyingi ni za ABC Global Kahama. So mimi picha yangu najua ni baba ni mtu yani bonge la dude, yani tukifika pale kwanza nimechelewa. Ninafika nakuta hakuna mtu. Ikabidi niulize, jamani samahani, wapi anafanyia ibada? Nikakuta wamama wawili wamekaa somewhere. Nikaenda nikamwambia samahani, nimekuja hapa samahanini, ninamtafuta mtu mmoja anaitwa Mwalimu Dickson Cornel Kabigumila, nimeambiwa mahali hapa kuna ibada, anafanyia wapi? Wakaniambia ni kweli, hata sisi tunamsubiri huyo huyo, hajaja bado. Kwa sisi ndo, yani wawili ndo wamewahi. Yani mimi nimechelewa, na nimechelewa muda ibada na nikuta tu hao wawili. Moyoni nikajisikia mimi naondoka bwana. Nikiwa na ile katika purukusha za kutaka kuondoka, akatokea mtu mwingine. Yeye ni mwandishi wa habari. Amekuja kudai chake kwa sababu amefanya kipindi hawajalipa hela. Wamemwambia njoo tutakuwa hapa tuje tukupe hela yako. Kwa alivyoniona mimi akajua mimi niko na wakina baba. Ila Mungu ni mtata. Kwa akajua mimi niko na nani? Wakina baba. Kwa akaanza kunipigisha story. Sasa na mimi si sanguini. Jamaa sanguini sisi ukipata mwongeaji mwenzako. We. Ay. Akipiga mambo ya redioni napiga engineering pale. Na hapo si nimetoka kumaliza chuo bado na ile akili fulani. Yaani akipiga napiga. Alafu mimi sasa mara ya kwanza nilidhani pia yeye yuko na wakina baba. Kwa hiyo anajua mimi niko na wakina baba na mimi najua yuko na wakina baba. Umeelewa? Baadaye nikashangaa ametokea baba mwenyewe alikuwa very simple. Unajua sasa hivi anavaa masuti. Alikuwa very simple, anakuja zake bana. Alikuwa na Apostle Aston, Apostle Aston mwenyewe ana miaka 22. Anakuja pale. Kaangalia. Hao kasalimia nayo akampa hela yake. Sawa basi, safi. Kisha jamaa anaondoka. Hi, unaondoka tena? Mimi tuko wote. Baadaye nikaingia mle ndani. Chukua kama watu sita hivi. Mmoja kati ya kitu ambacho nilikipenda, jambo la kwanza akasema pangeni hapa mstari. Sio kwa nasimulia mambo. Pangeni hapa mstari. Na nataka mtu mwenye jambo niongee naye. Nafanya one on one. Kwa akaanza wa kwanza, binti fulani akaenda akaongea naye. Alipomaliza akaambia kaa hapo mbele. Akamshika mkono, pepo zikalipuka, akamzungusha peke yake, akamwangusha. Nikasema mtu anaweza akatoa pepo mtu mmoja. Ile kitu ikanivuruga kwa sababu mimi ninajua pepo linatolewa na watu saba. Kuna mwingine anasema moto, mwingine damu ya Yesu, mwingine fimbo, na yaani pepo anavurugwa. Kwa hiyo kitu mimi kimenichanganya kwamba hii ngoma imekaaje hii? Mtu mmoja anatoa pepo, hii ngoma imekaaje? Kwa hiyo kitu na wazumu tu. Baadaye akaja akasema okay, sasa hivi muda umeisha, naomba nifundishe, then Tutaongea hata kesho. Na mimi nilikuja na maswali yangu. Listen, Mungu akimtafuta mtu wake analipa gharama. Kuanzia anaanza kufundisha mpaka anamaliza, alinijibu maswali yangu yote na akanipa na bonus. Yaani kama alikuwa ananiongea na mimi, yani anaongea na mimi hivi kila kitu, kila kitu. Alichonivuruga kabisa, hana notes. Hapo ndo alinivuruga kabisa. Yeye alikuwa akisimama tu hivi, hana notes, anapiga tu. Hapo anataja maandiko vile vile. Hivi nikasema moyoni, nikasema nataka kuwa kama huyu. To cut long story short, tuliendelea vile, ikafika kipindi ili ibada iwepo, napigiwa simu, leo utakuja? Kwa sababu nisipokuja ibada haipo. Yaani kwa lugha nyepesi, kuna wakati nilikuwa naenda mwenyewe. Nini kilikuwa kinasababisha waendelee kulipa gharama za vyumba, kulipa gharama za nini za kukaa? Kuna picha walikuwa nayo, hiyo ndio ilikuwa inasababisha waendelee kukaa. Ukiwa na maono, maono yanasababisha uendelee kuwa na persistence, kwamba sisi tuliku hapa Morogoro lazima kitu kizaliwe. Dodoma, na kwa Dodoma simezaliwa hadi leo Dodoma. Morogoro ilizunguka ikafungwa baadaye, lakini bado alikuwa anaendelea kupush. Kwa katikati ya huku kanisa limefeli, anaenda sehemu nyingine anafungua, linafeli kwingine. Nini kinaendelea kumfanya aendelee kupushi? Vision. Listen, maono yatasababisha uvumilie hata ambapo watu wengine hawawezi kuvumilia. Maono yatasababisha upite kwenye maisha ambayo watu wengine wanasema umewezaje kupita, umewezaje kuvumilia. Unagundua kuna vitu unakutana navyo kwenye maisha ni vizito, lakini unaendelea kupush. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya maono. Kwani mmemsahau Paulo? Mmemsahau Paulo? Paulo kwenye Matendo 26 ule mstari wa 19 anasema, kwa hiyo Mfalme Agripa, sikuyaasi maono yale ya nini? Ya mbinguni. Na maono yenyewe ambayo alikuja kutajiwa mengine kwenye Matendo 9 mstari wa 15, wakati anapewa assignment yake, anaambiwa Mungu alimwambia, lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule changu, alichukua jina langu mbele ya mataifa, wafalme na wana wa Israeli. Hii ndio vision ya Paulo. Si sawa? Paulo akianza kutoa ushuhuda wa mambo aliyopitia, hakika hakika hakika, mimi nadhani ningekuwa mimi ningeambia Mungu, uzuri mbinguni hatuingii kwa kufanya kazi, tunaingia kwa utakatifu. Kwa amina amina, sitatenda dhambi ili niende wapi? Mbinguni. Kama kuna kudaiwa nini, kikubwa si nimeingia mbinguni, au shida ni nini? Angalia shuhuda ya Paulo, anasema hivi kwenye Wakorintho wa pili 11 23 mpaka 33. Yaani kuna wakati tukienda mbinguni huwezi kujitetea, kwa sababu kila unachotaka kujitetea mwenzako aliwahi pitia na akatoboa. Wakorintho wa pili 11 23. Kwa mfano mstari wa 23 anaelezea pale, anasema wao ni wahudumu wa Kristo. Ndio namalizia hivyo. So just relax. Wao ni wahudumu wa Kristo. Wao ni wahudumu wa Kristo, anasema nanena kiwazimu, mimi ni zaidi. Sawa? Anasema katika taabu kuzidi sana. Sikiliza vizuri. Katika vifungo kuzidi sana. Katika mapigo kupita kiasi. Katika mauti mara nyingi. Yaani kuhusu kufa kufa nimenusurika mara nyingi. Huyo Paulo anatoa CV hapo. Ukiendelea 24 anasema kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro mara 5. Yaani walipiga ya kwanza 39, akarudi tena akapiga ya pili 39, hadi mara 5. Shuhuda hiyo ya Paulo. Na hisi ndio maana kuoa huyu jamaa huyu. Wewe mke wake asingekubali, wewe una mwanaume wa hivi. Mara 3 nalipigwa kwa bakola. Mara moja nalipigwa kwa mawe. Hiyo moja alipigwa mpaka akazima. Alipigwa mpaka alijua amekufa. Wakaondoka, yeye tumeua. Wanafunzi wakamzunguka, jamaa akainuka, akaingia tena mjini. Wewe. Anasema mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Yaani umeenda kama ni meli, umeenda mpaka katikati ya bahari, afu ikavunjika, haiendi mbele, hairudi nyuma, mmetulia tu. Tutakapoenda inshallah. Sio mara moja. Yaani ungekuwa wewe unasema mara ya kwanza unaona Mungu ananiambia nisitumie tena bahari.
Kwa hii ya kwanza, ya pili, Mungu ananiambia kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu, neno la Mungu lithibitike kwamba nisitumie tena nini bahari. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikatelemshwa ndani ya kikapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yao. Mwamba anatoa CV. Samahani. Mwanadamu nampitia, huyu ni mwanadamu mmoja amepitia mambo haya yote. Paulo, what was the secret? Nini kime? Kwa sababu unajua ukiwa unasoma haraka haraka unaona ni simple. Lakini kumbuka haya mambo alikuwa alitokea kwa siku moja, yani ni mfululizano wa hiki kinatoka hiki, ametoka huku kapigwa, katoka. Nini kinasababisha Paulo aendelee? Yaani nini kinasababisha Paulo aendelee? Yaani nini kina move? Vision brother, vision. Ukiona wewe ni mtu ambaye ni mnyonge mnyonge, unakatakata tamaa mapema, you don't have vision. Yaani mimi sitaki kuanzia leo sitaki kwenda kanisani. Yaani pale kanisani hawana upendo. Yaani mimi nimejiandaa kuomba afu wajani. Yaani mimi sijaelewa kabisa, mimi sijaelewa. Yaani wanachaguana. You don't have vision. You don't have vision. Watu wenye maono wana ngozi ngumu, wana moyo mgumu. Yaani ije jua, ije mvua, at the end of the day lazima hiki kitu kitimilizwe. Yaani wewe unajua kabisa maono niliyobeba yamefungamanishwa na elimu yangu. Alafu unakata tamaa unasema nataka ni mimi naona hii chuo kimenishinda. Una maono wewe. Yaani mimi kuna kozi sizielewi, una maono wewe. Kama unajua maono yako yamefungamanishwa na shule yako, ije jua, ije mvua, I have to pass. Yaani mwisho wa siku lazima niwe nimemaliza chuo. Hiyo ndio point ya msingi. Umenielewa vizuri? Yes. Kitakacho kusababisha uwe na ujasiri wa kuvumilia hata mabaya na magumu ni aina ya maono ulionayo ndani yako. Kwa ukiona wewe ni mwepesi wa kukata tamaa, ukiona wewe ni mwepesi wa kulalamika lalamika, ukiona wewe ni mwepesi wa kujionea maono, ukijionea huruma, hebu geuza, mwambie Mungu nioneshe nakoenda. Hiyo ndio prayer point. Baba, show me where I'm going. Give me your vision. Nioneshe maono. Yaani mwombe Mungu hiyo prayer point. Acha sasa, yani mimi napitia mateso. In fact, moja kati ya namna ya Mungu kumwandaa mtu wake ni kupitia mateso pia. Every general in the army, ndani ya nguo zake kuna makovu. Ukiona mtu ni jenerali na hana makovu, huyo sio jenerali, anaigiza, labda wa kuchorwa huyo, wa kumpata kwenye ChatGPT huyo. Ila hawa wa duniani hawa, ukiona mtu ni jenerali amesimama anakuambia I am a voice, I'm a minister of the gospel, mimi ni apostle. Ndugu yangu, usiseme I crave the grace, the grace, the grace. Mwambie samahani, vua shati nione huko nyuma. Hana kovu, achana naye, huyo ni tapeli. I'm a businessman, mimi ni guru kwenye biashara. Useme nataka yeye neema yake naitaka. Naomba unipe siri yako moja tu. Hakunaga mtu aliyefanikiwa kwa siri moja? Hayupo. Ni wewe tu unatudangaza. Nipe siri moja tu ya kufanikiwa. Haipogo. Hamna mtu aliyefanikiwa kwa siri moja. Hamna, tunadanganyana. Mwambie nionyeshe makovu yako. Akikuonesha makovu yake, hapo utafika. Huyo kweli amekwambia. Kwa sababu moja kati ya shule ya training, ndio maana nisikilizeni, mtu yoyote anayeenda mbali, kuna kozi moja ambayo huwezi kuikwepa, inaitwa machozi 101. Hauwezi kuikwepa. Yaani lazima ulie. Yaani hiyo tutalia wote. Tutalia kwa staili gani tutatofautiana, ila kulia tutafanyaje? Tutalia. Ujalia, you are not a general. Sio lazima ulie machozi ya nje. Kuna wakati unalia ndani. Yaani kuna wakati unatamani kulia nje, machozi yanatoka kila ndani, umeshalia mpaka umegaragara chini, ila umelia. Hiyo kozi Cry 101, Tear 101 tunayo wote. Lakini kitakachosababisha ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kitakachosababisha ujapopita katika moto, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, kitakachosababisha upite na uendelee mbele ujafa, ni vision unaona mbele yako. Mtu mwenye maono hafi mpaka maono yake yametimia. Kikubwa ayaone hayo maono. Hafi na matatizo Yanamkomaza kuwa mtu bora anakoenda. Tena ukajikuta kwa bahati nzuri Mungu amekuita kuwa mtume, sio title. Na sizungumzii mtume wa kanisani, kuna mitume wa kwenye biashara. Moja kati ya sifa ya mtume sio jina. Mtume ana capacity na capability ya kuinua watu wewe kama yeye au zaidi yake. Huyo ndo mtume. Hiyo ni moja kati ya sifa yake. Yaani ukiona mtu yaani ni mchungaji hana hata mtu mmoja ambaye anafanya kama yeye, hakuna anayehubiri, huyo sio mtume. Huyo sio mtume hata kama anajiita mtume, hamnaga mitume hivyo. Mtume anaweza kutengeneza watu kama yeye. Ukijiona wewe unajidai, yani unaamini mimi ni mtume, mimi ndo nitatengeneza watu. Yaani sisi tumeitwa kwa ajili ya kuinua watu. Ukiona unajisikia hivyo kutengeneza watu kwenye biashara, kwenye nini, jiandae na makofi. Kwa ukiona kuna vitu vinakuja kukupa makovu, usianze kulia. Unaruhusiwa kulia, lakini mahali pekee pa kulia ni mbele za Bwana. Ukifika mbele kwa watu unasema simba wa kabila la Yuda huyu hapa. Ukienda mbele za Bwana unaambia Mungu sielewi, sitoboi. Ila ukitoka mbele za watu unaambia tunatoboa. Tunatoboa. Unaambia unageuka unaambia wana wa Israeli, mnaoona hamtawaona tena. Ila unaenda kwa Mungu unaanza kulia, Mungu akasema, Musa unanilia nini? Kwa watu wameibaa hamna kitu hapa, tunatoboa, usiogope, usiogope. Ila kwa Mungu anafanyaje? Analia. Mungu unanililia nini? Una nini mkononi mwako? Akifika mbele za watu anaambia sikilizeni wewe, tunapita. Pa! Musa, Musa, Musa. Hao wanaenda. Ila Musa anajua nililia mbele za Bwana. Unajua ile tukio ni kama dakika moja kwamba alilia analia nini? Ile sio tukio la dakika moja, sio kama ilikuwa ni sekunde moja. Hii baba, baba, sio tukio ile, ilikuwa ni maombi, machozi. Yaani analia muda mrefu kabisa, analia mbele za Bwana. Raia wanakuja huku analia. Mungu anamwambia unalilia nini wewe? Una nini mkononi? Kiwa apostle, machozi hayakwepeki. Lakini kitakachosababisha uendelee kukimbia katikati ya vurugu zote, visions. Ndio maana moja kati ya ombi lako kubwa, Baba, yafungue macho ya moyo wangu nijione ninakoenda. Simama kwa miguu yako.